Sasa hivi tunaenda kupaona ndani kwake ambapo wanaishi hii familia. Mazingira nje nilikuonesha, lakini bado mazingira ndani sijakuonesha. Mama, kidogo tangulia wewe ndani, ndani huko ndio kuonyesha mazingira ili watu waweze kuyaona mazingira ya ndani huko. Mtazamaji, hapa ndo kama unaona ni mlango. Mlango huu unapoona hapa ni mdogo sana, lakini mimi nikipita inabidi niiname ndo niingie ndani. Subhanallah. Jamani, kweli changamoto. Mazingira ndani unavyoona haya sana. Ni hapa analala nani?
Hapa Mohamed analala mwanangu mwingine mweupe mweupe.
Mwana mweupe yupi?
Mohamed.
Mohamed.
Eh.
Ndio yupi huyo?
Aliyovaa fulana ya kijani.
Yule nani?
Mudi.
Mudi.
Eh.
Analala hapa.
Eh.
Mtazamaji wa DTV, unaona haya mazingira ya hapa humu ndani, nitakuonesha kidogo. Mbona neti iko mpaka sasa hivi mama? Neti mbona iko mpaka sasa hivi?
Ndo hapa ndo nini hapo kakaangu ndo hivyo tena.
Ndio hivyo nini tena? Mpaka mjatoa neti mpaka sasa hivi au ndio hiyo moja kwa moja ikiamka nani? Moja kwa zote. I say, kuna watu wanapitia mazingira magumu sana. Mtazamaji wa DTV, kama unaona hii ni sehemu anaishi mtu hapa. Lakini ukiangalia hapa chini hii sehemu unaona hizi ni mbao tu zimewekwa. Ehe, ni mbao tu, ina maana hapa hakuna kitu chochote. Umeona? Hiki ni kitanda ambacho anaishi mtu. Na humu ndani kupo wazi. Ukiangalia hali ya juu kama unaona hivi, juu kupo hivi, unaona hii sehemu ni fupi, hata mwenyewe ni mrefu, lakini unaona maeneo ya humu ndani. Humu ndo anaishi mtu. Na hiki ni kitanda cha kwanza. Hii familia wako watu kama 8 hivi, lakini ndo wanaishi humu ndani. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo nimekuonesha, lakini tunakuja sehemu nyingine hii hapa. Hapa mamangu anaishi nani?
Hapo Fadi.
Fahadi.
Mm.
Yule Fahadi, yule mkubwa.
Mm. Eh.
Mtoto wako wa kwanza.
Eh.
Anaishi hapa.
Eh.
Analala na nani?
Analala na mdogo wake Hamza.
Hamza.
Eh.
Mtazamaji wa DTV na kuonesha hiki ni kitanda kingine tena. Hiki ni kitanda kingine ambapo anaishi Fahadi. Ukiangalia godoro ulimi, yani hili sio godoro. Na maana mtu hapa mimi nikisema nikae hapa, mtazamaji, nakaa hii sehemu nimekalia chaga. Yani nimekalia hizi mbao. Na hii sio kitanda. Hii ni miti imegongelewa. Naona huku pembeni huku ni miti imegongelewa, kumewekwa chini, kumewekwa tofali huku chini kama unavyoona hivi. Umeona? Hakuna kitu, ni miti na imepangwa pangwa hizi chaga na huu mti huu mwingine. Kwa hiyo ina maana kama chaga kumewekwa kama mti. Ukiangalia huku mazingira huku, Mungu anasaidia jamani. Kuna watu wanapitia maisha magumu sana. Ukiangalia mazingira huku wanalala watu hawa, binadamu kabisa, Mwenyezi Mungu analala hapa, lakini maisha yao ni magumu. Angalia huku paka huku kote kote ni magumu. Ukiangalia huku na huku nyuma huku kote, maisha yao ni magumu kwa kweli. Kikubwa tunaomba Mwenyezi Mungu kwa wewe ambao unaitazama hii familia sasa hivi, tunaomba tu isaidie hii familia. Watoto wanapitia changamoto nyingi sana. Angalia familia yote ambayo nimetoka kuioji hapo, inapitia maisha kama haya. Nimejaribu kukuonesha humu ndani mradi tu ujue maisha ambayo wanapitia humu ndani ni magumu, ni magumu, magumu sana. Kwa kikubwa tuweze kuwaombea misaada, waweze kujengewa tu nyumba nzuri, waweze kutengenezewa mazingira mazuri, mradi tu waweze kusaidiwa. Huu ni upande mmoja ambao nimeonyesha hapa, ni upande ambao huu hapa wote umezibwa, umewekewa ukwazo. Kwa hiyo huku wanakaa watoto wa kiume tu.
Eh.
Huku watoto wa kiume.
Eh, watoto wa kiume.
Watoto wa kiume ndio upande wao huko.
Eh.
Kwa kule upande mwingine watoto wa kike.
Eh.
Aya, sawa. Hii nyumba jamani hatujamaliza, imetenganishwa. Kwa imetenganishwa na huku. Kwa hiyo kama imetenganishwa na huku kama unavyoona, kwa watu huku pia kuna upande mwingine tena. Kwa upande mwingine kama huku nimetoka kuwaonesha upande huu huku mmeuona kabisa mazingira yake jinsi yalivyo. Kwa maana huku kuna upande tena mwingine. Tunaenda kuona upande tena mwingine huku, mtazamaji wa DTV. Ese, mazingira ni madogo. Hizi roba za nini mamangu? Hizi hapa.
Manjenga manjenga tu hayo. Manjenga tu hayo.
Ungekaa tu mpaka ningetumia zoom. Umekaa tu.
Hayo manjenga tu hayo.
Manjenga nini?
Tunaovaa yanatustiri ndio hivyo mwilini.
Kwa ina maana hapa ndo mnaweka hizi nguo zenu.
Eh.
Hizi roba.
Eh.
Mtazamaji wa DTV ukiangalia hizi ni roba. Hizi ni roba ndo ambazo wanaweka nguo zao. Ehe. Kwa ina maana nguo za watoto wote zinakaa hapa. Si ndio?
Ndio.
Zinakaa hapa.
Eh.
Na hiki kitanda mnalala watu wangapi?
Hichi tunalala watu wa neno na yule mwanangu wa kike na huyu hapa wa kiume.
Kiume. Na nani mwingine?
Na mwingine ndo mume wangu mimi ndo hayupo katoka.
Kwa ndo mnalala. Mtazamaji wa DTV, angalia mazingira ya juu. Hii ni miti. Hii ni miti tu imewekwa hapa juu, kumewekwa hapa, lakini na hakika humu ndani kote kuna vuja. Kote kuna vuja. Mama na mtoto mdogo, ndio maana mtoto hata afya hawezi kupata jamani. Mwenyezi Mungu, hebu tuokoe sisi. Kuna watu wanapitia maisha magumu. Tunaomba hata viongozi ambao mnaweza kutazama sasa hivi hii TV au mnaweza kutazama hii clip, tuweze kusaidia hii familia. Hii familia inapitia mazingira magumu, magumu, magumu sana. Inahitaji msaada wetu. Tunarudi kwenye sehemu ya kitanda ambacho analalia. Ukiangalia ni magodoro hapa, haya yamewekwa kidogo, yamejumlishwa. Lakini ukiangalia hapa magodoro, mbona ameweka magodoro mengi sana? Ili kiwe juu kitanda?
Ndio kiwe juu juu yani.
Juu kiwe juu juu. I say. Lakini sio kitanda, ni miti tu imegongolewa. I say, mtazamaji wa DTV, ukiangalia huku chini, Jose jaribu kuonesha huku chini, hii ni miti tu imegongelewa hapo, imewekwa na matofali chini. I say, hamuonaji wadudu huku? Muonaji wadudu?
Hamna wadudu.
Hamna wadudu. I say, haya bwana, mtazamaji wa DTV, nimekuonesha humu ndani. Tupite na hapa nioneshe upande huu. Hizi ni nguo za nani nazo?
Hizi zote za watoto wangu manjenga manjenga ya watoto, za watoto na zangu mwenyewe, za kujistiri.
Na manjenga manjenga. Za watoto wako zote. I say. Na zako mwenyewe. I say. Mazingira kama unavyoona mtazamaji, kule kupo wazi. Ni chumba hiki, lakini unavyoangalia huku juu kote huku, unaona huku juu kote huku kote kupo wazi. Mazingira humu ndani unavyoyaona haya yote yani yako wazi, yako sagalabaka sagalabaka. Lakini kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wako hai, tumewakuta wako hai. Kidogo tuweze kumsaidia mtoto mdogo aweze kusaidiwa chochote, lakini kama wenyewe wako hai tuweze kusupport. Jamani, usiishe kuangalia tu ya habari bila kusupport chochote. Tuweze kusupport hii familia kwa sababu tuweze kupata mchango aina yote. Maisha wanayopitia humu ndani ni magumu, magumu, magumu sana. Kwa na kusihi mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia hapa DTV. Mimi naitwa Fabian Kisaka, naomba tukutane kwa wakati mwingine tena kwa ajili tu ya kuweza kusupport hii familia. Ukiwa na buku 1000, 2000, 3000, 100,000, 200,000, isaidie. Ukisema Fabi, mimi na uwezo wa kutengenezea chumba kimoja hii familia, nitafute, nitawatengenezea chumba hata kimoja, waanze kujistiri kwanza, huku tukitafuta hata magodoro, tukitafuta kitu chochote. Tuisaidie hii familia, ina watoto wadogo jamani, tuisaidie hii familia, inapitia mazingira magumu sana. Kuna watu wanapitia mazingira magumu, lakini hawa is too much. Tuweze kusaidia hii familia, ikipata furaha tutakuwa tumesaidia watu wengi sana. Imagine tukisaidia watoto wadogo ambao wanasoma hapa, wakipata uwezekano wa maisha mazuri, tutakuwa wamepata vitu vizuri haswa. Tutakuwa tumesaidia maisha yao yatakuwa ni mazuri, watakuwa wamepata furaha kwenye maisha yao. Maisha wanaoishi humu ndani ni magumu magumu sana. Ukiangalia mimi humu ndani niliposimama, ukiniambia hata nilale nashindwa, lakini kuna binadamu mwenzangu analala humu ndani na anaendelea kuishi na maisha yanaenda. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu wako hai. Kikubwa ni kuwasaidia hii familia. Kuna kusihi mtazamaji wa DTV, tuendelee kusapoti watu ambao hawajiwezi, watu ambao wana changamoto, watu ambao wanakuja kwetu kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Tuisaidie hii familia, tuisaidie hii familia. Na kusi DTV, nadhani familia yote hii hapa nimewekea story yake yote, lakini maisha wanaoishi humu ndani si maisha mazuri. Ukiona hii familia yote hapa ndio inavyoishi humu ndani, lakini baba hapa amekosekana tu, hii familia ndo hayupo. Lakini ukiangalia kuanzia hii familia yote hapa ndio inaishi. Kwa kuwa mazingira yao magumu, nikaamua mimi mfukoni leo jamani sikutembea na chochote. Nilichotembea ni 15,000 tu, na huku ni mbali. Nikasema hapa tuachie 10,000, alafu 5,000 itanirudishia mimi jamani kurudi nyumbani mpaka Tabata. Sema tuachie 10,000 hii hapa watapika. Dada, shika hii. Dada yangu, hii shilingi 10,000 sawa? Hii naomba sasa hivi mtafute chakula mpike, sawa? Mle, watoto wasilale na njaa, sawa? Sawa mama.
Asante babangu.
Sawa eh? Nataka watoto wasilale na njaa, sawa eh?
Sawa babangu.
Sawa eh?
Sawa.
Haya. Kwa na si mtazamaji wa DTV, mimi nimeanza kutoa mchango wangu hapa shilingi 10,000. Nimeanza kutoa 10,000 mchango wangu hapa, naomba watu familia hii ni watoto wengi sana sasa hivi wamelalamikia, wanakula sasa hivi wanakula tu nani? Wanakula mapapai ndo halali, lakini nimeona hapa sio vizuri. Sasa hivi nitaendelea, nimeenda kuwapa hiki kidogo cha kuanzia ni shilingi 10,000, watanunua chakula Watakula leo usiku, hakika wakula. Kuanzia kesho na hisi michango ikianza kuchangishwa hapa, tutaendelea kuwanunulia chakula. Kama uwezekano Fabi akisema mtu Fabi mtengenezee nyumba, tutajenga nyumba. Kwa nakusihi mtazamaji, tuendelee kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia hapa DTV. Maeneo ya nje nilikuwa sija kuonesha jamani. Na kuja nje hapa. Ndio tuoneshe kuja kwa nje. Nionyeshe kwa huku nje, huku uani ndo anasema choo hakuna. Choo chao ndo hiki hapa kama unavyoona. Huku ni kwa uani kabisa, mazingira yao ya uani kama unayaona. Ukiangalia hiki ndo choo ambacho wanatumia. Kipo wazi, sio siri, kipo wazi. Hicho ndo choo chao ambacho wanatumia, unakiona kipo wazi. Ni kipo wazi kabisa. Hata mazingira ya choo jamani ndani. Usikionyeshe tu. Kinatisha. Jamani, mazingira ya choo ndani, malazi nje nje. Mungu wangu aepushe watu hata malazi yasipatikane. Ukiangalia mazingira ya choo hapa ni chooni, lakini ukiangalia hapa chini, angalia mazingira hapa chini yalivyo maskini. Maskini ni mbaya sana. Kama Mungu amekufanikisha unaishi sehemu nzuri, muombe sana Mungu asikupe umaskini, ni mbaya sana. Nikikuonesha mazingira humu ndani ni mabaya sana, siwezi nikakuonesha, lakini mazingira ni mabaya, chooni hakufai. Yaani chooni sio kwa kuchocha binadamu, ni vile vyoo labda vimetupwa, vimetelekezwa miaka kadhaa kadhaa huko imekaa, lakini choo kikiona ndani ni kibaya. Naibia tu kidogo mkione kwa hapa. Jose njoo ukionesha hapa kwa mbali kidogo tu choo. Kionyesha kwa mbali. Hata hapa nilipo kidogo kinatoa harufu jamani. Mkiona choo, hali ya choo kilivyo, sinki lilivyo. Yaani ni chafu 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 kupindukia. Kuna kusihi mtazamaji, tuendelee kusupport familia. Ukiangalia kwa nje nyumba kama unavyoiona hii kwa nje huku, hili hapo ndo bati hilo unavyoliona imekaa hapo nje kote huku pembeni, lakini ukiangalia nyumba ambazo zimewazunguka ni nzuri, ni nzuri, nyumba inayozunguka ni nzuri kabisa, ni nzuri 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 kabisa. Lakini wana eneo zuri, mshukuru Mungu, eneo lao ni kubwa. Tukisema tuwajengee hapa, tutawajengea sehemu nzuri na watapata nyumba sehemu nzuri tu, eneo lao ni kubwa, tukiwajengea vyumba viwili, Mungu anasaidia. Kwa nakusihi mtazamaji, endelea kusubscribe, kulike, kushare na comment kupitia hapa DTV. Until the next time.